Inaitwa Tricky Business na hii ni season ya kwanza, episode ya kwanza. Imetengenezwa kutoka Idodomia, Dodoma, the Central Zone, na combination moja matata, Waite Kinda, Kiredio pamoja na Ndaro. Na mimi nilishaiapia maiki, madam bado nina pumzi, madam bado nina uhai, basi itaendelea kunyanyasika. Niite JJ Ephraim. Basi ilikuwa ni biashara sasa ambayo wameipanga ya kwamba wajumue maandazi na waende kuuza huko ndani. Kwanza huyo Mchaga Kiredio amemechisha, yani amevaa sare na huyo binti ambayo amemuungisha maandazi, biashara lazima iende. Basi wakawa wanafanya packaging hapo. Kila soft moja inakaa andazi moja, kawekwa kwenye mifuko, wakajaa ndani. Unaona? Yaani wenzao wamekuja kwenye birthday ya mwamba wa Lusaka, lakini wenyewe wanaona wateja. Yaani nyomi yote wanaona ni wateja. Nayo maandazi afike, anaambia sikia, haya maandazi afike hata 48, lakini niamini mimi tutatengeneza milioni 1 plus. Unaona? Yaani hao watu wenyewe wanaona ni wateja. I say ni kweli. Yaani hata aliyoalika angejua ni kwamba angewakimbiza Mirembe, maana hapo na Mirembe ni chaptu. Wanamletea uchizi sasa. Sasa Madam President akajaa ndani. Yeye hajajua bwana, anajua watu wake hao. Kumbe kila mtu, ukisikia kila mtu ana watu wake ndio hao. Yaani yeye mwenye shughuli anajua ni watu wake, na watu wenye biashara wanawaona wateja. Kwa kila mtu anaona kwa jicho ambalo yeye anaona. Kama wewe ambavyo unaona. Unaona kazi? Basi sasa wakaanza kazi kama hivyo. Watu hata hawajajua. Hawajajua kwamba wanaangaliwa katika jicho la uteja. Trick walioanza nayo ni kwamba wanagawa bure. Wanafika wanaambia pateni andazi. Sasa ukijichanganya ukichukua unatozwa 10,000. Wakachukua 10,000 kwa binti, anacheka. Anafikiri ni masiala. Naona jamaa kama ni wakina Kasongo. Kumbe wako serious hivyo. Sasa huku ba mdogo wako Doto Magari na akajua yeye ni bure, bado hajadaiwa pesa. Naambia la kwangu nimepata, bado la pacha yangu kulwa mapikipiki. Watu wakaanza kutoka. Lulu huyo Kiredio anamwambia nikimwangalia hivi naiona ile buku. Utailipa hapa leo. Sasa ni kama watu wanaanza kutoka hivi. Lakini hii haiwapi pressure kwa sababu watu bado wako ndani. Wakawa wanapiga mahesabu, who is the next? Wakaona ni Mwembe Bato, ni Mwijaku. Mungu ni wetu sote bwana. Wewe si bingwa kuokota, leo tunakuja kuokota kwako. Lakini hajajua atasurprisika leo. Anambia karibuni ndugu zangu. Mmepoa. Anatoa macho. Andazi. Nashukuruni sana. Mmejuaje? Mwijaku yani hasamei kitu huyu baba. Hakuna kitu anasamee. Kumbe anaitafuna 10,000 yake hapo hajajua. Ngoja afahamu. Irene anambia lakini niko sawa. Anambia hapana, pokea. Hakuna kitu cha kushushia, maji au soda nini. Anambia kula hivyo hivyo bwana. Wewe umepewa lift unataka upige naoni. Basi ukawa anajisevia taratibu taratibu hapo. Mwijaku anakula utasema kama vile sio yeye anayesemaga expensive life. Yeye amekamatia hiyo nani ya ngano hapo. Sasa anambia surprise, ilipa namba hiyo hapo. Watu hawajaelewa bado, Mwijaku hajajua. Anambia anapiga domo hapo, anambia angalia huko. Angalia. Eti nini? Lipa namba. Irene ni alitoa macho ya bei yote. Mwijaku akasema hamna mtu atatoa hela. Natema ile andazi. Natema. Hiyo ni episode ya kwanza. Tukutane episode ya pili. Bye bye kwa sasa. Obrigado. Mungu kutunze.